Ati wacha mimi niwaeleze. Si mnajua mimi na baba tumekuwa chuki mingi, watu wa ukabila. Mimi nataka niwaambie jameni, hatuna time ya siasa. Sisi ni watu wa kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break. Ati unasema kumbe bila break, kazi bila break. Hai, ninyi mmeniweza kweli. Tumekubaliana watu wa Ndhiwa. Unajua vile vile niliwaahidi wakati nilikuja pale Homa Bay, niliwaahidi ya kwamba tutaleta sherehe Homa Bay. Sasa Sunday, mnajua hivyo, Sunday sisi Homa Bay, hii Sunday hii tarehe 1, na sio Kenya peke yake, hata tuko na mgeni rais wa kutoka kule Europe, hata yeye amesema anataka kuja Homa Bay. Nyinyi mnanielewa jameni? Wakuja Homa Bay, mtawachinjia samaki watakula na nini ingine watakula? Atirech na mbuta na ngege na ingine gani? Basi so mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nawahakikishia ya kwamba tutahakikisha kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wale watu wengine hawana ajenda yoyote, hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni ukabila. Oh, mara Kasongo, oh, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mkituona bibi mtu ya ukabila, wala tutawamalizia asubuhi na mapema. Basi wacha nichukue nafasi hii, kwa sababu tumekubaliana ni kazi bila break, si namna hiyo? Si namna hiyo? Wacha nimuite gavana wetu, Gavana Gladys Wanga.
Jodhiwa untie, Jodhiwa untie, Jodhiwa mama jatelo fana Kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break. Your Excellency, sisi leo tuko na furaha isiyokuwa na kifani, isiyo na kifani. Hii barabara hii eh? Angikoni. Okay. Angikoni. Koni be. Haya. Sisi tuko na furaha kwa sababu hii barabara imekuwa kizungumkuti kubwa sana kwa watu wa Ndhiwa na watu wa Homa Bay. Na imekuwa sisi vile tulikuwa tunafanya kampeni, tulikuwa tunasema tukiingia katika serikali hii barabara kutoka Marindi, Madina, Pala, Riat, Aboyo, Aora Chuogo, Miranga, Karawingi, Ogeng, irudi Alifanya kazi miaka 10, tulimwona siku moja alikuja kufika Ojode. Miaka 10 ya Uhuru hatukuona president hapa. Umekuja Homa Bay mara 8 na hii mara umekuja hapa ni mara ya 9. Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana, na wewe umetuonyesha kwamba wewe ni rafiki, na vile mmeshikana na baba Kenya, mkasema hakuna Mkenya atabaki nyuma mpaka hapa Ndhiwa. Sisi tunasema ile broad-based government ambayo mumeunda, tuko ndani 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 zaidi. Kwa miaka 60, kwa miaka 60 na hatujawahi kuona mambo ya celebration ya national ikija hapa Homa Bay. Leo Sunday kila Mkenya atakuwa anakuja hapa Homa Bay, na mimi nitapeana basi hapa kila mahali, hao watapanda wote, tuje Homa Bay tukasherehekee madaraka. You have taken our very own son. Huyu anaitwa Madina Jamiru. Yeye hapa ni nini? Ukamweka sasa hapo in charge of mali. Jamani, tunasema asante. Our son pia Komolo, umemweka pale anachunga bunduki. Sasa pesa inalala Homa Bay, bunduki inalala Homa Bay. Sasa sisi tunataka nini tena hivi? Sasa tumebakisha kidogo tu, tumebakisha kidogo tu. Sasa vile kontrakta anatengeneza hii Malindi akienda hii side, kuna ile inapitia Malindi inaenda Sikwadi, alafu inaenda mpaka Mirogi. Hiyo pia iwekwe hapo ndani, na ingine ipitie Sikwadi iende mpaka Ombo. Alafu sasa tuko sawa, tunaenda Nywe. Kwa mambo ya soko, tunakushukuru sana Rais, kwa sababu hapa Ndhiwa tuko na soko pale Kobodo na soko ingine pale Ndhiwa. Hii pande hii Ndhiwa ni kubwa zaidi. It is the largest constituency in this county. Sasa hapa Sikwadi ukituwekea soko na pale pale uweke ingine na pale Matanga uweke ingine, tuko tu sawa. Sasa Your Excellency, tumekuwa na Kisumu na baba, na ile kushikana mmeshikana, tunakuangalia kwa macho, tunakuambia ya kwamba hatuna uongo na hatukuchezei, hatuna uongo yoyote. We are not con men, we are not con people. We are fully behind the broad-based government and your unity with Baba Raila Amolo Odinga. Na hiyo nimesema kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM. Nimemaliza na tuko na MCA wa hapa, wewe fanya tu namna hii. MCA wa Ndhiwa, majority leader, kama uko mahali Ogindo, tafadhali, asanteni sana. Rais, Mungu akubariki.
Thank you very much. Wacha nimuite mbunge wa hapa Martin. Wapi makofi ya Martin jameni?
Now, first of all, Your Excellency, may God bless you and keep you and give you good health. Since independence, we have never seen a president on tour with development the way you have done it here. As it is said here, Ndhiwa is the largest constituency in this Homa Bay County. Now, where we are standing here, Your Excellency, is the intersection of Gor Mahia Ring Road that goes this way and this way, and this side goes to Opapo, goes to Sikwadi, mpaka huko Mirogi, mpaka Kodumba, mpaka Kadio.
Your Excellency, that road also forms a security road for the Ruma Park. That is the road we are asking. I know you, William, I know you. You just don't do things. You get things done. Sema Ruto gets things done. You wouldn't allow Murram Road to pass over Tarmac Road. That one I know for sure. In brief, Ndhiwa is the Tharaka Nithi kwa kura. In Homa Bay we lead. But we have now got a friend in the State House who knows what equity is and distribution of resources. So as many as we are, I know there are many development projects. We are asking kindly, because now with your handshake with Baba, I can approach State House without any fear. Because Baba amefungua hiyo mlango. President William Ruto, and we like the way you are doing your politics. Politics of inclusion. Watu wakuje pamoja. And we are happy to do that. Now, lastly, Your Excellency, we are asking that Badi is coming. We are asking for another TVET. I know you have given me the other side, but this west, this east have no TVET. It's so large. If you can give us one, we will be very happy. Thank you very much.
Haya, wacha nimuite waziri wangu wa fedha John Mbadi Nyong'o.
Ndiwa oye! Ndiwa oye! Ojo oye! Manindo oye! Asanteni sana Mheshimiwa Rais, kwanza tumekukaribisha hapa Ndhiwa, na vile nilikuambia, hata ingawaje ninatoka Suba, mama yangu alizaliwa Ndhiwa constituency. Kwa hivyo maneno ya Ndhiwa very close to my heart. Wakati ulinichagua nikuwa waziri wako, ninataka kushukuru kitu moja. You are a good person to work with. You are a listener. When we shared about Ndhiwa constituency and we told you that Ndhiwa has no tarmac road, lakini what we meant, Your Excellency, is that this constituency is vast, it is big, it has bad soil and bad roads without any tarmac. I am happy today for two reasons. Number one, when Gladys Wanga was campaigning to be governor of Homa Bay, hivi akahakikisha hii barabara iwekwe lami. Lakini vile vile mimi nilisema hii barabara nikiingia lazima. Sasa tulikuwa tunacompete watu wawili. Fate as fate would have enough. From nowhere, I could not even imagine, I could not even contemplate that I would be a cabinet minister.